Unajua da juzi ujue mwanangu niko mazingira nyumbani pale.
Ah.
Jamaa akanipigia yule wa jamaa wa South yule nilokuambia.
Yeah.
Sikuna mizigo ambayo nimeenda kuchukua kule.
Mm.
Kanipigia ipo ule mchongo ule. Na kwa hiyo mimi kuna wakati naweza nikaondoka hapa nikaenda zangu wapi? Nikaenda zangu South ama kwenda kupokea mzigo mjini. Kwa hiyo kama hivyo yani.
Kwa mwanangu umepata ruti kubwa mwanangu, atakwenda South.
Si unajua kwani mwanzo nilikuwa wapi? Si nilikuwa huko huko.
Ah, acha uongo bwana.
Kweli. Nilikuwa huko huko.
Au sio nini?
Lakini si unajua tena mazingira nini? Haruhusu.
Ah,
Tangu sana. Dogo wa juzi tu siku hizi naona anapiga boda boda.
au jamaa alopita hapa. Tu sijamuona vizuri kwenye sura nani?
Yule dogo yule ambaye anakaa hapo bondeni nani? Dogo wake sijui Selemani yule.
Ah. Chihogo.
Chiogo. Chiogo. Yule mdogo wake.
Yule jamaa bana alianza kuchukua mkataba.
Kuna na vipi tena?
Alianza kuchukua Leiwaka, sasa hivi amechukua mkataba, umeona.
Sijui kuna mimi naona kama amenibipu hapa.
Ndio anamalizia huu mwaka. Mkubipu. Nani?
Huyo anapiga tena. Sipokea mbona nakata. Yaani mpandie hewani hapa. We acha tu ngoja.
Off kwako. Mi Hanisa. Hanisa, unanikumbuka ile siku ile nilivyokufuata pale nyumbani?
Wewe mbona kuhusu wewe bana? Mimi nimekwambia mara ngapi bana sikuhitaji.
Huyo nani huyo mwanangu huyo?
Sielewi kidemu fulani hivi nashangaa kinanili yani kimenikuta juzi mazingira nyumbani pale.
Kidemu kama kimekosea namba mwanangu, ishi nacho. Kidemu akikosea namba sasa hivi, yo halo, mimi naishi naye.
Mwanangu sikiliza, huyo
Nampokea vile vile.
hivi mwanangu achukulia masiara. Mimi nimechili pale nyumbani, nimekaa pale nyumbani. Kuna mtu ghafla anakuja tu ananiambia kwamba oh mimi nakuhitaji nakupenda. Kidada fulani hivi kifupi fupi. Hivi mtu anakuja moja kwa moja anakuambia hivyo wewe utachukuliaje?
Yupoje huyo mdada? Yaani amekuja tu afa anakuambia ninakupenda si nini?
Hivyo yani amekuja tu ananiambia ananipenda. Mimi simjui, alafu ananiambia
Yaani yeye ndo anakutongoza wewe.
si ndo hapo sasa, si dharau huyo mwanangu. Hiyo dharau.
Sio dharau. Mambo mengine unajua dunia sasa hivi mambo yamebadilika. Ila mimi ninavyojua najua kabisa mwanaume ndo anamtongoza mwanamke. Basi huyo inawezekana huyo anataka mfe wote huyo.
Shanivuruga mwanangu. Shaanza kunitisha na wewe.
Yaani wadada wanaotongoza wanaume awe ana ukimwi, anatafuta mwenzio wa kufa naye. Ila kawaida ya mdada, yani mtoto wa kike, aibu zake hawezi akamtongoza mtu. Huyo labda ana nia mbaya na wewe.
Shaanza kunitisha. Sema mwanangu wewe mida, mimi ngoja niteleze hivi.
Hamna noma mwanangu, sema zingatia tu mwanangu.
Poa poa.
Mchunguze kwanza.